Kwingineko, uzinduzi wa mfumo wa kielektroniki wa utoaji zabuni za serikali ulipata pigo baada ya Mahakama Kuu jijini Nairobi kusitisha utekelezaji wake wa lazima.
Jaji Bahati Namuye alitoa uamuzi kwamba mawasilisho ya zabuni kwa njia ya awali pamoja na ile ya kielektroniki yanafaa kukubaliwa kwa sasa, ikisubiriwa kusikizwa kwa ombi la kupinga agizo hilo la Wizara ya Fedha pamoja na Halmashauri ya Umma ya Kudhibiti Utoaji Zabuni.
Taarifa hii na nyingine kemkem ni katika Mizani ya Haki na mwanahabari wetu Letuaa Debra.
Siku kadhaa baada ya sintofahamu kuhusiana na agizo la serikali kwa mashirika ya umma kuwa utoaji zabuni usalie kuwa wa kielektroniki, Mahakama Kuu ya Milimani imesitisha utekelezaji wa agizo hilo. Mahakama iliagiza mashirika ya umma kutii sheria ya utoaji zabuni ya umma inayoruhusu mawasiliano ya zabuni yawe njia ya awali au kielektroniki. Agizo hilo litaendelea kutumika hadi tarehe 14 mwezi Oktoba, wakati ombi hilo litakaposikizwa. Kando na hayo, Mahakama Kuu mjini Kerugoya imesitisha utekelezaji wa mfumo wa kuwalipa fidia waathiriwa wa maandamano ya umma. Agizo hilo lililotolewa na Jaji Kizito Magare litaendelea kutumika hadi kesi hiyo itakaposikizwa na kuamuliwa. Kesi hiyo itatajwa mnamo tarehe 6 mwezi Oktoba. Na mahakama ya Kiambu inatarajiwa kutoa uamuzi kesho kuhusu ombi la kuachiliwa kwa dhamana la konstebo wa polisi kwa siku 21 ili kuchunguza kisa ambapo anadaiwa kuwapiga risasi na kuwaua wanaume wawili. Eric Gitonga Nyaga anatuhumiwa kwa kumpiga risasi Kennedy Ojuma mwenye umri wa miaka 38 pamoja na Steven Mwendwa Maweu mwenye umri wa miaka 39 kufuatia ajali ya barabarani. Kwingineko, Mahakama ya Milimani itaendelea kusikiza kesi ambapo mwanamume mmoja anatuhumiwa kwa kuchapisha madai ya uongo kuhusiana na kifo cha Rais William Ruto. Kesi hiyo itaendelea tarehe 21 mwezi Oktoba mwaka wa 2025, wakati ambapo afisa wa uchunguzi anatarajiwa kutoa ushahidi. Hatimaye, washukiwa wawili Gideon Agisa Makori pamoja na Vini Kemunto Minyori wamesimamishwa kizimbani katika mahakama ya Nyamira kuhusiana na madai ya kumuua na kumzika kisiri Faith Kemunto mwenye umri wa miaka 20 aliyetarajiwa kujiunga na chuo kikuu cha Machakos mwezi huu. Wawili hao walikamatwa katika mtaa wa Huruma, Nairobi na kuzuiliwa kwa siku 21 ili kutoa nafasi ya uchunguzi kutekelezwa.
But I will expect that by that time you must have concluded your investigation. So the matter will be mentioned on 29th.
Letuaa Debra, Darubini.